Amesema iwapo mfuko huo utatekeleza majukumu yake ipaswavyo, itakuwa ni jambo litakalosaidia kuondoa malalamiko ya vijana sambamba na kutatua changamoto zinazowakabili katika kuanzisha miradi ya kuwakwamua kimaisha.
Nitaka hapa maendeleo yawe makubwa zaidi kuliko matatizo. Kwa tuseme kwamba matatizo ni kwenye changamoto, lakini kwenye ufanisi umepatikana na umeonekana. Kwa hivyo kamati imeyapokea mengi, lakini kubwa katika yote tunaomba sisi kama changamoto, fedha kutolewa inapopatikana kwa haraka kwa vikundi vyetu. Kupongezeni, lakini tuongeze bidii, na bidii hiyo kwa faida ya vijana wetu na wajasiriamali wengine.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati ya Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Salha Mwinjuma, alitaka idara hiyo kutoa elimu kwa vijana pamoja na wanavikundi wanaowezeshwa kifedha za mikopo ili kuondosha changamoto zinazoweza kutokea, ikiwa ni pamoja na ugumu wa kurejesha fedha hizo.
Toka Januari mpaka Machi kuna mafunzo yametolewa mara tatu, ambapo Unguja alitolewa mara mbili na Pemba mara moja. Jumla ya wajasiriamali 296 walipatiwa mafunzo hayo. Mafunzo ya kwanza yalifanyika Unguja mwezi Januari, lakini huku jumla ya wakulima 28 na wajasiriamali 54 walihudhuria katika mafunzo.
Mapema akiwasilisha taarifa ya mfuko wa uwezeshaji kwa kipindi cha Januari hadi Machi, kaimu mkurugenzi wa idara ya mikopo Hamis Daudi Simba amesema katika kipindi cha miezi mitatu mwaka huu jumla ya mikopo 55 yenye thamani ya shilingi milioni 80 na laki 3 imetolewa kwa Unguja na Pemba.
Mfuko umetoa jumla ya mikopo 55 yenye thamani ya shilingi 80,300,000 kwa Unguja na Pemba, milioni 80 laki 3 Unguja na Pemba. Pemba zilitolewa shilingi milioni 61 na laki 3 kanavyoonekana. Unguja zilitolewa shilingi milioni 19.
Katika ziara hiyo, kamati hiyo ilitembelea kikundi cha Chambo Group kiliopo Ambaa, Mungu Tupe Baraka Pujini, kamati ya kupunguza udhalilishaji katika shehia Kiwani, Tibirinzi na Wara ziliopo Kusini Pemba. Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Joha Shaban.